Ahlan wasahlan marhaba. Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni siku ya Alhamisi, siku ambao Waswahili jamani wanajivunia, kwani hapo kesho kwa wengi wanaitambua kama siku ya 7/7, yani mwezi Julai tarehe 7, Waswahili kote duniani watakuwa wanasherekea siku ya Kiswahili duniani. Mtazamaji wangu, ni mengi tu ambayo yamegonga vichwa vya habari kuhusiana na siku hii. Tutakuwa tunaungana na watu tofauti kutujuza jamani, chimbuko la lugha ya Kiswahili. Kiswahili ilitokea wapi? Ni kina nani ambao wanatumia lugha hii? Lakini nikujuza kwamba zaidi ya watu milioni 220 wanatumia lugha hii duniani kote. Na mwaka huu katika kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani tunaangazia maswala ya kidijitali, yani kauli mbiu Kiswahili inapata nafasi gani katika nafasi ya kidijitali ama enzi hii ya maswala ya kidijitali na teknolojia. Mtazamaji wangu, hii leo ndani ya siku yetu ya NTV Sasa tunalivalia njuga swala zima la siku ya Kiswahili duniani, na pia tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii. Ila kabla sijaenda katika swali letu, ni kufahamisha kwamba hii leo studioni tutajiburudisha, tutajifunza mengi, tutacheka jamani, na pia hatimaye tutapigia lugha ya Kiswahili kongole. Lakini kwa sasa mtazamaji, nakusihi tu tupige darubini, tuangazie ni mambo gani ambayo yanatokea katika pande tofauti za humu nchini, na nikukujuza kwamba makuu ya siku ambayo tunaangazia hii leo ama vipengee vikuu ni kwamba mshahara wa mwakilishi wadi ni swala ambalo litakuwa linaangaziwa kwa kina, kwani kamati ya masuala ya ugatuzi seneti ya kutana na SRC, ajenda kuu ikiwa ni kile kikao cha kujadili mapato ya madiwani. Hawa madiwani wanashinikiza kwamba wanataka nyongeza kwa mapato yao. Kwingineko ni hii kesi ya hospitali za JK Mkulemeru. Mahakama yaongeza muda wa kufunguliwa kwa hospitali na hospitali sasa itafunguliwa kwa siku 21 zaidi, na hospitali inalalamikia amri ya kufunga vituo vyake, lakini Wizara ya Afya ilifunga hospitali zenye kashfa ya NHIF. Kumbuka kwamba ni taarifa tuliyoangazia katika runinga yetu ya NTV. Na swala lingine ambalo tunalipigia darubini ni mkuu wa utumishi wa umma bandarini Mombasa, huyu ni Bwana Felix Kosgei, ameweza kuzuru Pwani. Felix Kosgei amemwakilisha rais kukagua miradi Pwani, na jana pia vile vile aliweza kuzuru mashamba ya unyunyiziaji wa maji ya Galana Kulalu, na hii leo tumempata kule bandarini, swala ambalo pia tunalipigia jicho kwa undani. Na kiziba mkonga ni upinduzi wa APU ya Threads, yani kampuni ya Meta imeweza kuzindua app ya kushindana na Twitter. Na app hii mtazamaji inaambatana na Instagram, na katika saa 4 za kwanza ilipata wateja zaidi ya milioni 5, na kampuni ya Meta inamiliki Facebook, WhatsApp na Instagram, lakini sasa tuko na app nyingine mpya ambayo inatambulika kama Threads. Threads inasema kwamba hapa ipo kupambana na Twitter. Basi mtazamaji, hayo ndio makuu ambayo tunaangazia hii leo, na nimekujuza kwamba ndani ya NTV Sasa hii leo tunaangazia siku ya Kiswahili duniani, itaadhimishwa hapo kesho. Na katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza, je, ni kwa nini Wakenya hawaionei fahari lugha ya Kiswahili? Je, ni kwa nini Wakenya napiga tama la maji hapo, hawaionei fahari lugha ya Kiswahili? Zungumza nami at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Na mtazamaji moja kwa moja na kujumuisha kwa wageni wangu studioni. Niko na fahari hii leo kuwepo tuna wanafunzi kutoka shule ya upili ya Lenana hapa jijini Nairobi. Wamekuja mpaka studioni wakaniambia, Frida, leo tunakujuza mengi. Tutakufunza kuandika insha, tutakwambia chimbuko la Kiswahili, tutatoa hotuba kali kuliko ya Rais William Ruto, na pia vile vile tutazungumzia tu changamoto tunazozipitia kama wanafunzi haswa katika lugha ya Kiswahili. Mtazamaji, hao ni wanafunzi wa Lenana. Karibuni sana. Vile vile pia niko na wageni wengine. Huyu ni Danston Bobea, huyu ni mwandishi wa vitabu na kitabu kimoja alichokiandika ni hiki ambacho nimekigusa mkononi, Mwangaza wa KCSE karatasi ya pili. Danston atakuwa anatujuza mengi. Amenijuza huu ni mwongozo ambao wanafunzi wanaotumia shuleni. Unajua tu ufahamu, ufupisho, sarafu na matumizi ya lugha. Isimu jamii, umenipeleka darasani jamani. Karibu sana Bwana Danston.
Asante.
Vile vile pia tuko na mwalimu. Wajua lazima mwalimu ambatane na wanafunzi wake. Bwana Hilary Kipyego, mwalimu wa shule upili ya Lenana, karibu sana na asante kwa kutuletea wanafunzi studioni. Alafu pia tuko naye Evans Mhunya. Huyu jamani si mgeni, tulikuwa naye studioni, ni mtaalamu wa elimu. Tuzungumzie Juja.
Karibu sana, karibuni studioni.
Asante.
Asante.
Mtazamaji wangu, moja kwa moja, wacha sasa nielekeze kwa hawa wanafunzi. Ni nani ambaye amesema anatoa hotuba? Mse Muhammad. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumia mikrofoni jamani. Sasa hii hotuba wataka kuitoa kama umesimama, kama umekaa, wataka kuitoa vipi?
Ukitoa kama umesimama, huo ni ustaarabu na heshima.
Haina ustaarabu na heshima.
Ni ustaarabu na heshima.
Ni ustaarabu na heshima.
Kale.
Naam, mwelekezi wangu atasimama wapi? Mpiga picha hapo haya. Na mbona usimame tu hapo hapo kwa ustaarabu na heshima, tupatie hotuba. Hotuba kutoka kwa Muhammad.
Naam. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa 7, kaski ikiwa ni Alhamisi, hapa studioni ni wanafunzi kutoka shule ya upili ya Lenana.
Microphone.
Aliyepo mbele yenu ni mwanafunzi kwa majina ni Mohamed Kulubi, akiwa ni mwenyekiti wa chama cha Kiswahili shule ya upili ya Lenana. Kwa hivyo ni matumaini yangu kuwa mpenzi mtazamaji popote pale ulipo ubuheri wa afya hadidi jaa kitawi cha mkarakara. Waswahili husema mara zote, ukitaka kujua utamu wa giza, utamu wa mwangaza ingia gizani. Aidha, ukitaka kujua utamu wa aliyesoma, tazama adha na shida za yule ambaye kwamba hakusoma. Kwa hivyo leo nataka kuchambua, kuingia kwa ndani na kwa kina zaidi kuzungumzia Kiswahili, ndugu mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Manake Kiswahili kuna wengi wanakula, wanavishwa, wanatembea na maisha yao yanaendeshwa kwa mbinu ya Kiswahili, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hapa sisi tumekuja kutoka shule ya upili ya Lenana tukiwa na lengo na azma ya kukujuvya, kukueleza na kukutoa katika lepe la usingizi uje ukatambue umuhimu wa Kiswahili duniani. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo, ndugu mpenzi mtazamaji, nina imani baada ya sisi kuzungumza hapa mimi mwisho wa siku sitasema kitu, lakini nyinyi nyote mtasema kitu. Manake wanasema binadamu ni ng'amba, hakosi la kwamba. Lakini mimi sitasema neno, manake wanasema usiseme neno, huenda ukapatwa na neno, ndugu mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, nawaambieni tu Kiswahili kina faida nyingi na anuwai, manake kuna wengi sana wamenufaika kutokana na lugha ya Kiswahili. Watizame mbele yenu tulipo hapa, mmoja wetu ni mtangazaji. Anatangaza katika lugha ya Kiswahili. Nina uhakika anajivunia kila mara na anavalia hilo bagi katika mgongo wake anaposikia ile fahari ya kusoma Kiswahili, na pale aliposema anapozungumzia isimu jamii amerudi darasani.
Asante jamani. Komea tu hapo Muhammad. Ehe, ama uko na kibwagizo? Tupe kibwagizo kwa sababu ya muda.
Au kibwagizo, ningependa kuambieni tu watu wakipende Kiswahili, maanake ni lugha ya taifa, inatumiwa na wengi.
Ehe. Ehe.
Wengi wamepata ajira, wanavishwa, wanalishwa, wanatembea, hata walimu wanatufunza kwa sababu ya Kiswahili.
Naam. Ehe.
Hata sisi hapa tulipo ni manake ya Kiswahili, na nina uhakika na imani siku za usoni zijazo tutaendelea katika maisha kwa sababu ya Kiswahili.
Naam. Asante.
Tunakipenda, tunakienzi na kujivunia kuwa Waswahili. Tusilete tabia za kivoloya tu, tusilete tabia za kibenibeni. Sisi ni Waafrika, tujikubali, tupende Kiswahili, tujivunie kuwa Waswahili, na tukifanya hivyo mara zote tunajua mwacha mila ni mtumwa.
Asante sana jamani, tumpigeni makofi. Lenana, Kiswahili twakijivunia nacho, si ndio? Ehe. Mimi mshanipeleka darasani isimu jamii. Bwana Danston, isimu jamii, wajua mtazamaji wangu anataka kujua jamani, isimu jamii ndo nini?
Naam. Aha, ni rahisi tu.
Ehe.
Isimu jamii ni matumizi ya lugha kulingana na muktadha ama mahali ulipo.
Naam.
Kwamba ukiwa studioni kuna Kiswahili unachokizungumza, kama wewe Frida twajivunia huwa unazungumza Kiswahili kizuri, ukiwa na pacha wako yule bwana Lofty rafiki yangu pia.
Naam, asante sana.
Ukiwa darasani unazungumza Kiswahili tofauti, mwanafunzi wetu anazungumza Kiswahili tofauti kule sokoni, kwenye gari, nyumbani.
Naam.
Ukizungumza na mama yako nyumbani Frida, na hakika kwamba unalegeza kidogo.
Nalegeza kabisa.
Sasa hiyo ndio isimu jamii, ule utofauti unaojitokeza katika matumizi ya lugha Kulingana na mahali uliko, ndio isimu jamii.
Naam. Bwana Danson amesema kwamba wewe ni mwandishi wa vitabu.
Naam.
Kwa manufaa ya mtazamaji wangu, umeandika vitabu vingapi? Tujuze.
Nashukuru Mungu amenisaidia. Nimeandika nafikiri nimefika 12 sasa. 12, kuna kama 4 katika shule za upili na 8 katika shule za msingi ikiwemo mtaala wa umilisi huu CBC. Nimeandikia kuanzia gredi ya kwanza mpaka sasa tunaandikia gredi ya 8. Na mbali na uandishi pia nachangia makala kwenye gazeti la Taifa Leo. Na pia Frida, kwa manufaa ya mtazamaji ajue kwamba ile gazeti kuna mradi unaitwa NIE ambapo gazeti hili linafikishwa shuleni pamoja na lile la Daily Nation.
Naam.
Lina mambo mazuri sana, makala mazuri ambayo uchambuzi unaendelea, kuna shindano la uandishi wa insha pale chini, alafu kuna uchambuzi wa makala, vitabu viteule hivi vimechambuliwa ndio, pamoja na vitabu.
Naam. Naona hapo fasihi simulizi.
Kwa hivyo ninawasihi pia walimu katika shule mbalimbali wakumbatie gazeti hili la Taifa Leo kwenye mradi unaitwa NIE. Kwa hivyo tunaona kwamba uandishi upo, na jinsi kijana anavyosema pale kwenye hotuba yake nzuri tu nampa kongole pamoja na mwalimu wake. Kiswahili ni tija, kina manufaa mengi.
Naam.
Tunajua wanataaluma wengi. Kwa mfano tunaposema wanahabari, kuna watangazaji kama wewe, kuna wahariri wa Kiswahili, kuna wengi wanaofanya makala mengi tu kutokana na Kiswahili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Kiswahili ni tija, kinalisha, kinavisha, kinatutembeza na kina manufaa anuwai katika jamii yetu.
Ndiyo. Naam, wewe pamoja na mwanafunzi wetu Mohamed, tutakuwa tunasikia wanafunzi wengine amesema kwamba Kiswahili ni tija, Kiswahili ni tunu, na bila shaka sitakudanganya, mimi mwenyewe najivunia kwa sababu nala kwa sababu ya Kiswahili, natembea kwa sababu ya Kiswahili, nang'ara navaa kwa sababu ya Kiswahili.
Naam. Naam. Kweli.
Ah, jamani, lazima pia nijipigie sifa eh? Lakini mtazamaji wangu, kuna hili swali ambalo tumekuuliza na nataka sasa nimuulize Bwana Evans, kwa nini Wakenya hawaionei fahari lugha ya Kiswahili? Wakenya siku hizi kwanza wengi wakija studioni anakuambia mimi unajua nilipata A lakini niwie radhi nitazungumza Kizungu. Kwa nini anaomba radhi?
Nashukuru. Kwanza ni kumshukuru mwanafunzi kutoka Lenana kwa hotuba nzuri. Wakenya wengi hawakionei Kiswahili fahari kwa sababu ya dhana potovu. Kwamba sababu ya kwanza ikiwa kwamba ikiwa wazungumza Kiswahili watu huona kwamba hujasoma. Wengi wanadhani unapozungumza lugha ya Ungenga ama Kiingereza basi umesoma na umebobea kimasomo katika fani ama taaluma mbalimbali.
Naam.
Jambo la pili, matarajio haswa lafdhi, matamshi ya lugha ya Kiswahili huleta aibu wakati mwingine. Ikiwa watoka katika jamii mbalimbali, watu huathirika katika usemi wao, na iwapo wataketi mbele ya watu wazungumze, basi ile athari ijitokeze. Kwa mfano, wala wanatoka sehemu za magharibi, badala ya kumuita baba aseme papa, kisha akichekwa ataibika. Kwa hivyo watu wengi wanaogopa kuzungumza Kiswahili kwa sababu yale matamshi yatawatia katika hali si nzuri. Pili ni kwamba Waswahili wenyewe wataalam, kwa mfano mwandishi hapa, mwalimu hapa, na mimi nikiwa mmoja wenu, nawe pia kama mtangazaji, Kiswahili tunapokizungumza wakati mwingine hatuzungumzi kuwasiliana, twazungumza kusikizwa. Kwa hivyo katika yale mazungumzo yetu, msamiati tunaotumia una uzito. Wale wananchi wa kawaida ama walimu, hata wanafunzi ambao hawajabobea katika lugha ya Kiswahili huwa wanahofu kwamba
Wanakanganyika. Hata na mimi naona umetumia jina, yani jina la mbona unatubembeleza? Tuseme wengi wanatumia lugha ya Kiswahili kujionyesha.
ehe. Kwa hivyo katika ile hali ya kuzungumza humtia mwanafunzi ama yote anayekusikiza aogope kusema kile Kiswahili kwa sababu akisema atachekwa.
Naam.
Na Wakenya ninavyowaelewa wanaogopa kuchekwa. Kwa hivyo mimi nafikiria kwamba si eti Wakenya hawajivunii kuzungumza Kiswahili, bali wanapotamka hatuwapi ruksa ya kufanya makosa. Na wataalam pia wa Kiswahili tumekuwa wengi, tuwakosoana wakati wowote mahali popote bila kuelekezana. Kwa hivyo mtu anapozungumza Kiswahili mahali anahofia atasema neno baadaye ambiwe hakusema vizuri. Nafikiri hilo ni suala ambalo linaathiri lugha ya Kiswahili katika taifa letu la Kenya.
Umetoa hoja kuntu hapo Bwana Hilary. Wakenya wanaogopa kuchekwa, lakini tunapenda sana kuchekana, kucheka wengine. Lakini ametoa hoja nzuri sana kwamba wanaotumia lugha ya Kiswahili wanaitumia kwa sababu wanataka tu kujionyesha kwamba sisi ni wataalamu, sisi hii lugha ni yetu, maneno magumu magumu mpaka Wakenya hawaielewi. Sasa wewe ni mwalimu, kwanza wewe ni mwalimu wa Kiswahili?
Mwalimu wa Kiswahili bila shaka.
Aha.
Sasa shuleni kuko vipi? Kwa sababu mimi nakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo mwanafunzi, nipo shuleni nikizungumza Kiswahili ni makosa. Sijui kufikia sasa kama mambo ni kama haya ama mbadilika.
Shukran. Jambo la kwanza ningependa kushukuru wageni na vilevile wanafunzi wangu na pokeeni salamu kutoka Lenana School.
Asante.
Tumepokea.
Jambo la pili ni kwamba vile umesema, unapoangalia pale shuleni na mazingira ya pale karibu ni kwamba kwa wakati huu mambo yamebadilika, si kama hapo awali. Hapo awali pengine ile dhana ama hadhi ya Kiswahili haikuwa juu sana, lakini kwa sasa wengi wameikumbatia lugha ya Kiswahili na wameweza kujivunia. Unapoangalia hawa wanafunzi wengi wako kwenye chama cha wanahabari na wengine pia ni waandishi.
Naam.
Kuna mmoja Abdalla yuko hapa ameweza kuandika insha kadhaa na vile vile ashawahi kuwa mshindi. Na lugha pia pale shuleni tunajaribu kuhimiza wanafunzi waweze kukitumia. Siku ya Ijumaa sisi tumeweka sera kama Lenana School kwamba tunatumia Kiswahili, na jambo hilo wanafunzi wetu wamelikumbatia. Na jambo lingine ni kwamba walimu pia wameweza kujumuika na wao, hata ikiwa wewe ni mwalimu wa Kiingereza, iwe mwalimu wa pengine hesabu, tumekubaliana kwamba lazima tuweze kuimarisha Kiswahili. Sasa nasema kwamba dhana ya kwamba lugha ya Kiswahili iko chini imeweza kuimarika na wanafunzi, wazazi na washikadau wote wameweza kukumbatia jambo hilo.
Naam, nakupatia changamoto. Umesema kwamba siku ya Ijumaa ndio mnazungumza Kiswahili, lakini hizi siku zingine?
Bila shaka. Tunakuja polepole. Unapoangalia hapo awali
Ehe.
hapo awali ilikuwa ni kwamba siku zote tunazungumza Kiingereza kuanzia asubuhi hadi jioni, Jumatatu hadi Ijumaa, lakini kwa sasa mambo yameweza kubadilika na nafikiri tuko kwenye mkondo ambao unastahili ukilinganisha na pengine mataifa mengine wanapotumia Kiingereza na vile vile Kifaransa.
Ehe. Naam. Kiingereza, naam. Naam.
Nafikiri tunaendelea kuimarika kama lugha ya Kiswahili.
Frida, nitaka niongeze jambo ikiwa utaniruhusu sekunde chache.
Naam.
Nafikiri tusihofu sana kutumia labda kile ambacho kinaonekana kuwa Kiswahili kigumu kidogo. Tusihofu sana kwa sababu nataka niangalie kwa mfano Waingereza. Mwingereza akitumia Kiingereza kitaaluma atatumia maneno ambayo hata wewe kweli utang'ang'ana kuyaelewa, labda utaelewa kimuktadha, lakini kuna mengine ambayo atakupita tu.
Naam.
Kile ambacho tunaangazia ni kwamba unatumia lugha hiyo wapi. Kwa mfano wewe ukiwa mtangazaji, kuna wengi wanaotazama na sisi huwahimiza wanafunzi hata tunapo zuru shule mbalimbali, tunahimiza wanafunzi kwamba watazame taarifa ya habari. Kwa hivyo huyu mwanafunzi anapokusikiliza wewe mtangazaji, anajua kwamba wewe ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili. Anataka ajue kwamba ni neno gani atakaloiga ama kukopa kutoka kwako. Mfano mzuri ni wakati ndugu Fred alitoa maana ya lile neno mpiaro na
Mhariri Lofty.
ndio Mhariri Lofty, ndio akatoa neno mpiaro na akatoa maana ya mpiaro kwamba ni mtu anayesema maneno ovyo ovyo tu, kubwabaja ama kuropoka.
Fred ndo alikuwa mtangazaji.
Unaona neno hilo lipokelewa vizuri sana na
Sana mmelitumia katika insha yenu Mpiaro. Mshalitumia tayari.
kwa hivyo tusihofu na tusiogope, mradi tujue tunatumia wapi.
Naam.
Sasa kule nyumbani nikiwa na mama yangu sitatumia neno kama mpiaro, lakini sitamwambia hivyo bana, nitamwambia labda punguza matusi.
Utamwambia we mama Mpiaro sana wewe.
Lakini nikija kwako na mwanafunzi nitatumia neno hilo, kwa sababu sasa lugha nayo lazima pia inakukua.
Naam. Naam.
Lugha yoyote ile inazaliwa, inakuwa, na lazima turuhusu Kiswahili kikue. Naam.
Unajua NTV sasa jamani, najua hapa tungependa sana tukae sana, lakini kwa sababu ya muda pia ni vyema kabisa niwapatie wanafunzi wangu fursa. Ako wapi ule wa insha? Ehe, mpatie tu mikrofoni akipaza sauti ako nacho. Naam, Mwalimu Hilary, labda utanisaidia hapa. Mpatie kichwa cha insha, atupatie insha tu, aiseme kama hotuba, lakini ni insha kwa sekunde kadhaa.
Pengine anaweza akazungumzia manufaa ya Kiswahili duniani.
Ama hiyo ni insha ngumu? Unataka siku yangu nikiwa NTV? Gani mtachagua?
Iko sawa.
Uko sawa? Aya, jitambulishe jina. Manufaa ya nini?
Manufaa ya Kiswahili duniani.
Aya, manufaa ya Kiswahili duniani. Insha, andika kwa maneno 100.
Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Abdalla Ahmed kutoka shule ya Lenana. Mimi kwa kweli nimekuwa nikiandika insha kwa muda mrefu sana, na jambo hili si kuanza leo ama jana, ni jambo ambalo nilianza tangu nilipokuwa katika shule ya msingi.
Naam.
Mwalimu wangu alinikuza katika insha na nashukuru sasa nimeweza kuwa kubobea katika kuandika insha. Kwa hivyo kama mwalimu alivyonipatia kichwa cha insha kuwa umuhimu wa mwalimu, umuhimu wa Kiswahili duniani.
Naam. Kiswahili duniani.
Na insha kama hiyo naweza anza hivi: Kiswahili kina umuhimu sana katika dunia, ikiwemo kufanya taaluma kama vile utangazaji, uhariri, hata hizi taaluma zingine kama udaktari, uinjinia, kwa sababu unaweza pata mwanafunzi amesoma shule ya msingi, akaenda shule ya upili, akafuzu, akasomea udaktari. Udaktari tuseme upate fursa ya kuenda Marekani kufanya kazi. Ukienda Marekani kufanya kazi, kuna Waswahili ambao tuseme kwa mfano wamekuwa wakiishi Kenya, wakaenda kuishi huko Marekani.
Marekani.
Kwa hivyo tuseme mtu huyu ana changamoto ya kuelewa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo kama mwanafunzi ambaye ulisoma lugha ya Kiswahili, utaweza kumsaidia kuwasiliana na yeye, kujua tatizo lake ni nini linamsumbua na naam, Abdalla.
Hebu komea hapo kwa sasa. Pole, umesema unaitwa nani? Abdalla.
Naam.
Sasa Abdalla, mimi sitaki unipatie maelezo, nataka unipatie kama ni insha ambayo naisoma.
Kama insha.
Na wacha nirahisishe sasa. Hii ya mwalimu inaonekana ni ngumu kidogo, hii inaleta maelezo. Haya, niliamka asubuhi ghafla bin vu nikajipata kwenye runinga ya NTV. Di, malizia insha. Twende kazi kwa sekunde kadhaa.
Hakika ilikuwa siku niliyoisubiri kwa hamu na hamumu. Niliamka asubuhi hiyo na kujitayarisha na kuoga kwa maji fufutende, huku nikitia akili kwamba siku hiyo ndio siku ya ndovu kumla mwanawe. Hakika ilikuwa siku yenyewe, siku niliyoisubiri. Tulifika katika lango la jumba la NTV. Malaika walikuwa wananisisimka nikisema kwamba leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Basi nikatia guu langu kuelekea ndani na kujionea yaliyomo ndani
Asante sana jamani. Ati ukoga kwa maji ya nini?
ya fufutende.
Ngoja nikwambie mtazamaji, mimi leo ninaoga kwa maji ya fufu tele. Nikijua nakuja NTV. Kazi nzuri mwalimu, unajihisi vipi ukiona wanafunzi wako wanafanya mambo kama haya?
Naonea fahari wanafunzi wangu sababu si jambo rahisi.
Naam.
Na ukiangalia lugha ya Kiswahili ni mojawapo kati ya lugha ya pili kwa hao wanafunzi wetu, sababu kuna ile lugha ya kwanza.
Naam.
Sasa nashukuru sana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na nashukuru pia idara kwa ujumla pale Lenana, tumefanya kazi ya kutosha.
Aha.
Asante.
He, jamani mtazamaji, yani nimekwambia hapa leo studioni itazidi tutaburudika, tutajifunza mengi. Sasa umejua watu wanaoga kwa maji fufutele. Ehe, fufutende.
Fufutende.
Warm.
Naam. Hiyo ni vuguvugu, yani si moto sana,
Jamani.
Warm, warm.
si baridi sana.
Ehe, okay, lukewarm.
Fufutende. Ndio.
Fufutende.
Ndio.
Haya, katika neno la siku hii leo, sijui mahariri atakuwa ni nani, lakini Bwana Mutegi, neno la siku hii leo ni fufutende.
Ehe. Naam.
Alafu mfano katika sentensi, Abdalla kaoga na maji fufutende, akijua tu atajipata katika runinga ya NTV.
Mhm.
Leo saa 1 Abdalla, jina ni lako, tunaliweka hewani. Naam, lazima tuzungumzie masuala ya Kiswahili na kuna jambo ambalo umegusia Bwana Hilary. Ukasema kwamba Kiswahili si rahisi vile, lakini pia unajivunia kuona wanafunzi wako. Kuna mwanafunzi hapa alikuwa amesema yeye anataka kuzungumzia chimbuko la Kiswahili. Yupo wapi? Ehe, hebu tueleze Kiswahili kilitoka wapi? Hizi lahaja zimekuwa wapi? Kuna lahaja ya Zanzibari, ya Tanzania, pia kule pwani ukienda Funzi kuna lahaja tofauti. Kulingana na utafiti wako, chimbuko la Kiswahili lilitoka wapi?
Naam, kwa majina naitwa Benjamin Yongo na najivunia kuwa mwanafunzi wa Lenana, shule ambayo imejulikana sana nchi nzima kwa matokeo mazuri na nidhamu pia vile vile.
Naam.
Sasa ninataka kuzungumzia chimbuko la Kiswahili. Kiswahili kuna nadharia tatu zinazozungumzia chimbuko la Kiswahili. Kwanza, nadharia ya kwanza inasema Kiswahili ni mchanganyiko wa Kiarabu na lugha za Kibantu. Nadharia hii inapata mihimili yake ni kwamba wakati ule wa nyuma ambapo Waarabu walikuja katika pwani ya Afrika Mashariki, walikuja wakakutana na Wabantu ambao walikuwa wanafanya biashara nao. Kwa hivyo kwa sababu ya tofauti ya lugha ambazo walikuwa wanatumia, ikabidi watafute lugha ambayo watatumia pamoja ili waweze kuelewana, ndipo wakaanzisha lugha ya Kiswahili. Ukiangalia kwamba Katika nadharia hiyo inasema kwamba lugha ya Kiswahili ni mchanganyiko wa Kibantu na Kiarabu. Kuna misamiati mingi sana katika lugha ya Kiswahili ambao imetolewa katika Kiarabu na imetolewa katika lugha za Kibantu. Kwa mfano, kuna neno masalheri, salamu. Masalheri ni neno la Kiarabu lakini linatumika katika Kiswahili.
Naam.
Hiyo ni nadharia ya kwanza.
Naam.
Na nadharia ya pili ni kwamba lugha ya Kiswahili ni Kibantu.
Naam.
Ukiangalia katika hiyo lugha ya Kiswahili unapata kwamba kuna misamiati mingi sana ambayo inatumika katika lugha za Kibantu hasa hapa Kenya. Kwa Mgiriama kama mimi nitasema binadamu.
Sindate. Kumbe ushanifikisha nyumbani. Ehe, salamu kaze.
Naam, nambola simama wewe.
Aha, sijui mtu ache sisi wawili hapa. Ehe, endelea.
Naam, katika lugha hii tunasema kwa binadamu mtu tunamuita mtu. Kwa hivyo ukiangalia silabi ambazo ziko katika Kiswahili na katika Kigiriama ni zile zile tu.
Naam.
Tofauti ni kwamba kumetolewa silabi u.
Oh.
Sauti u, si silabi. Sauti u imetolewa ikakuwa mtu badala ya kuwa mtu. Na ukiangalia pia kuna Wakamba wanasema mundu. Wakisema mundu vile vile ukiangalia silabi zinafanana. Ni vile tu kwa sababu zimeondolewa silabi kadhaa zikabadilishwa kuwekwa silabi nyingine ili kuleta usawa.
Sasa hawa ni Wabantu. Ehe, twende ya tatu haraka upesi.
Alafu nadharia ya tatu ni kwamba Kiswahili ni samahani.
Umeisahau ya tatu, tukupatie muda ukumbuke kidogo.
Hiyo ya tatu, naam.
Ehe. Uko na ya tatu, ehe.
Kabla hajaendelea,
Naam.
kuna kitu tunataka kuzungumzia kwa dakika moja tu.
Naam.
Nitasoma kwa upesi tu. Naam, wahenga na wahenguzi hawakwenda mvange waliponena kwamba kama hujui kufa, tazama kaburi, au ukitaka kujua uzuri wa mwangaza, ingia gizani, na ukitaka kuelewa raha ya aliyesoma, basi tazama dhiki na adha za asiyesoma.
Naam.
Kwa hakika wasomi wote wangeulizwa kuwa ni wakati gani wa furaha wanaokumbuka katika maisha yao, wangejibu sawia, ni wakati wa ujana tulipokuwa shuleni. Huu ni ukweli mweupe pepepe usiokanika hata katika giza totoro. Lakini wanafunzi zumbukuku wachache wenye uchache wa tabasuri ndio wawezao kudhani kuwa maisha shuleni ni madhila matupu. Huo ni uzushi kama si uongo. Ukweli wa mambo ni kwamba mikiki ya maisha ya shuleni ni jumla ya mawimbi halisi ya panda shuka za jahazi la masomo katika kulifikisha ufukoni. Mbegu hupandwa leo, mazao na upalilizi, kung'oa magugu na kwekwe, huku akistahimili michuano ya inuka inama na michibuko ya viganja. Kurauka kila alfajiri, kuyaogea maji baridi shadidi, kujibebesha zigo la matope ya vitabu katika shanta mgongoni, kusoma na kuandika huku sheria za shule zikishika hatamu ya doria, walimu macho makali. Vyote hivyo ndivyo mbolea na rutuba za matokeo ya ufanisi maishani. Ni furaha riboribo kwa mvumilivu alaye leo kivulini, raha mstarehe.
Aha.
Usipofanya hivyo utabaki chanda mdomoni na laiti kinywani. Anza kuvumilia leo.
Sasa ushatumalizia kipindi. Asante sana Mohamed. Akiendelea kukumbuka ile nadharia ya tatu, amezungumzia Kibantu Kiarabu na Kibantu Kiarabu pamoja na Kibantu kivyake. Bwana Evans, mbona unaangalia ni kama unanishuku?
Sija kushuku, nashukuru.
Ama unajivunia kuona watoto wana.
Najivunia mwanafunzi anavyojieleza, haswa ni swala ambalo ni gumu kulipata, kwamba yeye kuenzi Kiswahili anaelewa wasisi na nadharia zinazozungumzia lugha ya Kiswahili, na akipewa nafasi utaona kwamba akizungumza na Mkenya mwenzake ataweza kukielewa na kujivunia Kiswahili, haswa ile nadharia ya pili aliyoizungumzia kwamba jamii za Kibantu, ukielekea kule magharibi, neno mtu linapotajwa katika lugha ya mama vile vile utaashiria kwamba maelezo yake yapo sahihi.
Naam. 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 Naam.
Na kushukuru tu walimu wale nana
Lakini ni kwa nini Bwana Evans unapata kwamba hii lugha ya Kiswahili haswa shuleni inasomwa kama lugha tu ya kupita mtihani?
Amesema siku ya Ijumaa wanazungumza Kiswahili. Tunataka iwe ni kila siku. Tufanyeje tufike hapo? Vitabu vya Bwana Danstan jamani vitumike. Wakiamka asubuhi hiki kitabu cha Kiswahili kinatumikwa. Si kwa sababu ya mtihani peke yake, hata maisha baadaye.
Wajua, katika chochote afanyacho mwanadamu, mwishowe haswa wa Kenya, huo mwisho wangu utanipeleka wapi? Na ukiangalia katika suala la Kiswahili, Kiswahili hutumika shuleni pakubwa kwa sababu ya mitihani. Nakubaliana na hilo.
Naam.
Wanafunzi kwamba ni somo la lazima, ni lazima ulipasi, ukifeli litaathiri matokeo yako ya jumla. Ikiwa msimamo ama mtizamo utabadilika, kuna mambo kadhaa ambayo kama jamii tuyafanye. Jambo la kwanza ni kwamba ukielekea mahakama zetu, swala la kuwepo kwa mkalimani, yule hakimu ama jaji kukosa kujieleza katika lugha ya Kiswahili anapotoa hukumu kwa mtu ambaye hajui lugha ya Kiswahili, basi pale pana changamoto. Kwa hivyo ikiwa jamii nzima itazungumza, kwa mfano Tanzania, ukielekea kumuona daktari utajieleza katika lugha ya Kiswahili na atakupa maelezo katika lugha ya Kiswahili. Vile vile mahakamani hakimu mwenyewe atazungumza katika lugha ya Kiswahili. Lakini katika mahakama zetu za Kenya unapokwenda, yule shahidi anapotoa ushahidi katika lugha ya Kiswahili, hata hakimu ambaye ni Mkenya mzaliwa hapa hapa Kenya kwetu anataka mkalimani atafsiri ile lugha. Ukielekea katika maabudu, hizo ni sehemu ambazo Wakenya wengi hutembelea. Sehemu za msikiti Kiswahili hutumika sana. Ndio waona watu wengi ambao ni Waislamu hukisema Kiswahili pakubwa. Ukielekea maeneo ambapo Uislamu umebobea kama pwani, wengi wanakijua Kiswahili. Lakini utakapokwenda katika madhehebu zetu za Kikristo, utaingia kanisani, yule mhubiri hata huenda kisomo chake cha Kiingereza hakifai, hata yale matamshi, hata kuendeleza yale maneno hayawezi, lakini yang'ang'ana katika kile kimombo na ametafuta mtu pale kama mkalimani.
Lakini wang'ang'ana hivyo hivyo.
Kwa hivyo ikiwa tutakitia Kiswahili katika kutekeleza sehemu ya kwanza, ninapozungumza nizungumze Kiswahili, ninapohubiri nihubiri Kiswahili, ninapotoa hukumu mahakamani nitumie Kiswahili, ninapotoa huduma kokote nilipo nitoe Kiswahili. Aya, siku za kitaifa katika taifa letu, mbona rais na wale wanenaji wasitumie Kiswahili katika sherehe yote? Mbona tuwataka 5% ya wageni waliohudhuria ndio wanaelewa kile Kiingereza? Asilimia kubwa. Kwa mfano juzi sherehe ilikuwa kule Embu, wale wenyeji asilimia kubwa hawakielewi Kizungu alichokizungumza rais.
Naam.
Kwa hivyo sera zake alizozungumza pale wale wa Kenya hawazielewi,
Mkenya wa kawaida ambao anafaa apokee sera haelewi.
haelewi.
Naam.
Yule balozi kutoka mataifa ni chini ya watu 100 katika taifa letu. Kwa hivyo tunapozungumza Kizungu pale ni wao tunazungumzia.
Naam. Labda tu kwa haraka upesi Bwana Hilary na pia Danstan, Kiswahili kiletwe sasa katika vyuo vikuu kwa sababu naona shida iko pale. Shule ya msingi mnasoma Kiswahili, shule ya upili Kiswahili tunakisoma.
Naam.
Tukifika katika shule ya chuo, vyuo vikuu hakuna tena Kiswahili.
Naam. Naam, sasa Kiswahili kina cha wachache ambao watasomea taaluma za Kiswahili, na tunasema kwamba nataka nilikubali hilo kwamba ni mojawapo wa mapendekezo ambao sisi wataalamu wa lugha tunatoa kwamba yeyote anayesomea katika chuo kikuu nchini Kenya apewe kozi ya Kiswahili hata kama ni mawasiliano, kusomea Kiswahili ili iambatane pia na utamaduni, maanake lugha huambatana na utamaduni wa wanalugha hao.
Naam.
Kwa hivyo tunapendekeza kwamba yeyote anayesoma katika taifa la Kenya angalau asome kozi ya Kiswahili hata kwa wale wageni wanaokuja kutoka katika nchi mbalimbali. Na niseme kwamba wale ambao wanatubwaga kidogo, anavyosema kakangu hapa, ni hawa wanasiasa na viongozi wetu. Maanake wakati wa kuomba kura hakuna wakati umewasikia wakienda kuomba kura kule Embu, walipokuwa kule wakiomba kura hawakutumia Kiingereza.
Lakini katika sera
Lakini sasa sera wanapopata hatamu za uongozi wanaingia katika Kiingereza. Kwa hivyo hapo lazima wabadilishe pia mawazo yao. Maanake kule Uingereza kwenyewe Waingereza wanakikumbatia hata Kiswahili. Na ukienda katika vyuo vikuu vingi tu kule ughaibuni wanafunza somo la Kiswahili. Lakini Waswahili wenyewe nchini Kenya wanacheza chezea lugha tu. Lakini ni viongozi wetu. Wajua katiba yetu inasema kwamba kuna lugha mbili rasmi, Kiswahili na Kiingereza, lakini moja tu ya kitaifa.
Naam. Kiingereza, lakini Kiswahili ndo lugha ya taifa.
Sasa sijui mbona viongozi wetu wanapofika pale, anavyosema rafiki yangu, wanataka kuwafurahisha wale wageni na kuwaacha Waafrika Wakenya bila kuelewa kile ambacho wanasema.
Naam.
Kwa hivyo lazima Sisitize na kusaidia kwamba mikakati hiyo inaenea katika chuo kikuu, watu wafunzwe Kiswahili katika shule za msingi na upili, anavyosema kakangu. Hiyo siku moja haitoshi, na umesema ukweli.
Haitoshi, mzungumzie, nilikuwa naja hapo sasa.
Yeah. Ndiyo, manake sasa siku ni 7.
Naam.
Siku si 5, ni 7. Kwa hivyo siku 7 ukisema siku moja zinasalia 6 zinakuwa chache. Ingawa kwa wamejaribu. Kuna baadhi ya shule hata zimeandikwa this is an English speaking zone.
Speaking zone.
Na anaandika hivyo ni Mkenya tu mweusi kama mimi tu.
Naam.
Kwa hivyo tuwaambie kwamba wakikumbatia Kiswahili, maanake kila Kiingereza unachoking'ang'ania ni cha mtu mwingine.
Ehe.
Wacha yule Mkenya aelewe Kiswahili kwanza, alafu sasa. Kwa hivyo shuleni mwalimu ng'ang'ana siku ziwe 3.
Wasemaje Bwana Hilary, kwa sababu nataka kuwasikiza wanafunzi, wasemaje kuhusiana na hilo?
Shukran.
Lenana, tuseme baada ya miezi kadhaa tutakuja tupate kwamba mmeongeza siku zingine.
Ziwe 3.
Bila shaka.
Ehe.
Lakini unapoangalia sera haimaanishi kwamba pengine siku hii ya Ijumaa ndio siku pekee.
Naam.
Unaweza ukazungumza sababu ni mojawapo ya lugha rasmi.
Okay. Ehe. Mhm.
Lakini kile tunasema ni kwamba angalau kwa wale ambao si wapenzi wa Kiswahili tunawalazimisha siku ya Ijumaa wazungumze Kiswahili.
Siku moja. Mhm. Mhm. Mhm.
Jambo lingine ningependa kuzungumzia Frida, singependa sana kuangalia mawasiliano au pengine maongezi kwa lugha ya Kiswahili.
Naam. Mhm.
Ndugu Danson amezungumzia kwamba katika taifa letu katiba imesema kwamba lugha ni mbili, Kiswahili na Kiingereza, lakini lugha ya taifa ni lugha ya Kiswahili.
Mhm. Ni Kiswahili. Naam.
Lakini jambo lingine ningependa tuangalie kwa mfano Uchina. Unapoangalia Uchina wanatumia lugha yao hadi kwenye matumizi mengine. Kwa mfano nitatumia kwenye viwanda. Unapoangalia hizi bidhaa za kielektroniki, wao wanatupa maelezo namna ya kutumia kwa lugha ya Uchina, lakini sisi hata ile viatu tumetengeza hapa Kenya bado tunatumia Kiingereza kuandika made in Kenya.
Mm. Mm. Made in Kenya, jamani.
Yeah.
Ingekuwa ni vizuri tutumie pia Kiswahili, na kwa njia hiyo itatuweka katika hadhi ya juu katika matumizi ya Kiswahili, na vile vile itaonyesha kwamba tunaenzi ikiwa katika viwanda, katika siasa vile amesema, shule, maabadani, mahali popote pale tunahimiza Kiswahili.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nafikiri hatua hiyo itakuwa mwafaka zaidi, si tu katika maongezi, bali pia katika matumizi ya maelekezo kwa mambo ambayo tunafanya kama Wakenya.
Naam.
Na jambo la mwisho ni kwamba isiwe tu ni kwenye mazungumzo, pia kwenye mtaala.
Mm.
Rais amebuni tume juzi, wameweza kushughulikia masuala hayo, ingawa hatukuhojiwa kama walimu, sijui ilikuwaje.
Mhm. Naam.
Lakini kwenye mtaala pia nafikiri mtaala wa umilisi CBC, swala hilo halijatiliwa maanani sana.
Mhm. Mhm.
Unapata kwamba kuna wale watachagua sasa kufanya Kiswahili au Kiingereza.
Mhm. Yaani si lazima tena, ni lazima sasa uchague.
Si lazima sasa tutumie Kiswahili. Sasa tunaelekea mahali pabaya kama taifa ikiwa hatutalilia maanani pengine matumizi ya lugha ya Kiswahili.
Aha. Mm. Mhm.
Ingekuwa bora kama taifa la Marekani tuweze kusema kwamba kwa mfano wao wanafanya historia kama somo la lazima, iwe huko chuoni, shule ya msingi, mahali popote pale.
Mhm. Naam. Ama haupo lazima. Naam.
So pia sisi tuamue kwamba Kiswahili kizungumzwe na pia tufanye pengine taaluma mbalimbali inayohusiana na Kiswahili.
Naam.
Asante.
Shikilia tu hapo Bwana Hilary, hizo ni hoja nzuri sana. Mtazamaji, najuza kwamba kuna huyu bwana anajulikana kama Charles Kangwana amejaribu kuiga mwanahabari mtangazaji ambao sijui amejaribu kuiga nani, lakini huyu ni mwanafunzi wa wanahabari, amejaribu kuiga mmoja tu wa wanahabari. Hebu tumsikize tukichukua mapumziko yetu mafupi.
Ni saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Mpenzi mtazamaji, ombi langu kuwa ubora wa siha. Hujambo na karibu kwenye Mwanga Habari. Hii ni ndani ya Kangwana Media. Jina langu ni Charles Kangwana. Lakini kumbuka siku ya leo pia tunaangazia umuhimu wa Kiswahili na ni hatua gani ambazo wewe binafsi umepiga ili kuhakikisha Kiswahili kinaendelea kutukuzwa. Zungumza nami kwenye laini ya simu 0710684724. Karibu kwenye taarifa kamili. Waziri wa Teknolojia na Mawasiliano Eliud Owalo amewataka vijana kutumia mitandao ya kijamii kwa njia inayofaa. Owalo amezungumza mapema leo baada ya kuzuru taasisi ya mawasiliano KIMC hapa jijini Nairobi siku ya leo. Owalo ameomba wale vijana wanaoendelea kufanya biashara kutumia mitandao ya kijamii kama njia moja ya kuendelea kueneza biashara yao ili ifikie watu wengi hapa nchini Kenya na mataifa mengine. Vile vile amewahimiza walio na talanta kutumia mitandao ya kijamii ili kuendelea kupiga hatua zaidi katika talanta zao. Na mtazamaji, tukisonga mbele, kivumbi kikali kinatarajiwa kutimuliwa wakati ligi kuu ya NSL Natarajiwa kufika mwisho siku ya Jumamosi wikendi hii kwenye uwanja wa Wendo kuanzia mwendo wa saa 7. Vijana wa Gusii watakuwa nyumbani wakimkaribisha Murang'a Seals anayeshikilia nafasi ya pili. Kwenye uwanja wa Gusii mwendo wa saa 7, vijana wa Shabana watakuwa nyumbani wakimkaribisha Mwana Kisumu All Stars. Hadi hivi sasa timu ya Shabana inaendelea kuongoza kwenye jedwali wakiwa na jumla ya pointi 70, alama 2 mbele ya Murang'a Seal wanaoshikilia nafasi ya pili na pointi 68. Mechi moja ikiwa imesalia, swali linaloendelea kutamba na kuacha wengi vinywa wazi ni kwamba je, yupi atakayetawazwa kuwa mshindi kwenye msimu huu wa NSL mwaka 2022 2023. Mtazamaji, kabla niondoke, nikuachie ombi langu la kila siku nikisema hivi: sisi tuna marafiki na marafiki hawa tunawaenzi sana, tunawapenda kweli. Lakini mara nyingi kumbuka, rafiki zako ndio huwa wa kwanza kuchukizwa mno na hatua ambazo unazipiga katika maisha yako. Kwa hiyo kuwa makini sana na rafiki hao. Jina langu ni Charles Kangwana. Asante sana kwa kuungana nami kwenye Mwanga wa Habari. Hii imekuwa ndani ya Kangwana Media.
Mommy! What did you put in my shirt?
A toss of lavender and a world of freshness.
Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness.
Get ready to tantalize your taste buds and embark on a culinary journey with Pishi Bomba, the ultimate cooking show that brings the flavors of the world right into your living room. Tune in this Sunday at 6:30 p.m. with me, Claire Karatu, for a mouth-watering adventure. Pishi Bomba. Cook, eat, enjoy.
Are you a Kenyan youth ready to unlock your true potential? Join us on the 14th and 15th of July 2023 at the University of Nairobi for the Skill Up Africa 2023 as we mark World Youth Skills Day and get the chance to gain insight on the skills that will shape your future and unlock your potential. Register now for free entry at kenyabuzz.com or call 0724 661 440 to explore 2 days of transformative experiences, empowering dialogues, and invaluable networking opportunities. Skill Up Africa 2023, unlocking the potential of Kenyan youth through skills development.
My name is Mercy Kimani. I take care of technology for Nation Media Group. Every girl deserves a dignified life, and especially during their period cycles. It's really sad that in some instances it comes with a lot of shame. That you think 2 out of 3 girls cannot access sanitary wear is a really sad state of affairs. I think as an organization, we want to change the narrative for the girls. I mean, when you have statistics that 25% of girls are going to drop out of school, either because of lack of sanitary wear or because they do not have information about their cycle, so they fear, then it tells us that we have work to do. We have a responsibility as individuals and the nation as an organization to want to try and change this narrative for the girls. And that's why the event of Changing Cycles on 15th of July becomes very important for us. I will be attending the Changing Cycle event on 15th of July. You can buy your ticket on kenyabuzz.com. See you then.
Own your dream home for as low as 1.98 million Kenya shillings in Vipingo, Kilifi. SMS Vipingo to 22365 or call us today on 0740 400 215. Terms and conditions apply.
NTV ndiyo bora kushinda zote zingine. Habari zao ni kweli tena zile za hakika, inatamba Kenya kote na ulimwengu mzima. NTV kwa habari, kwa nini kiboko yao? Tunaipigia saluti runinga ya kitaifa kwa habari za michezo na habari nyinginezo. Watangazaji mahodari walobobea zaidi. NTV kwa habari, kwa nini kiboko yao?
Kwanza ninawashukuru wakazi wa Lamu kwa kutupa hii fursa kuja kuwasherekea.
Pachangu jamani.
Mwapendeza kweli.
Hapo tulikuwa Lamu, tulikuwa tumepeleka matangazo yetu katika kaunti ya Lamu, na bila shaka tukakutana na waimbaji, wasomaji mashairi, wakasema jamani, lazima watoe shahiri kwa runinga ya NTV kwa kazi kuntu.
Aha. Naam. Aha, ndio. Ndio. Muhimu sana.
Namuona hapo pachangu kidogo anajaribu jaribu akiwa na sharubati yake.
Naam.
Asante sana pachangu Lofty, najua kwamba Kiswahili unakienzi sana, na bila shaka kesho tutakuwa tumejumuika pamoja kusherehekea siku ya Kiswahili. Turudi studioni. Walimu wamezungumza, wataalamu wamezungumza, lakini kwa wanafunzi wangu jamani, hizi ni changamoto gani ambazo nyinyi kama wanafunzi mnazipitia shuleni haswa kwa lugha ya Kiswahili? Kiswahili ni kigumu. Sijui tutaanza na nani? Kaka, tuanze nawe. Ehe. Ongea tu.
Kwa majina naitwa William Mnene kutoka shule ya upili ya Lenana. Ningependa kumshukuru Mungu kwa kunipa fursa hii ya kufika hapa.
Naam.
Na kama wasemavyo wahenga, hakuna zuri likosalo dosari. Pia changamoto za Kiswahili zimo hasa shuleni.
Naam.
Ningependa nitoe baadhi yao kwa ufupi tu kwa sababu ya muda.
Naam.
Changamoto ya kwanza ni lugha ya Sheng kama mnavyojua. Kila unakoenda hata vichochoroni huku Nairobi unaona kila asilimia kubwa ya watu hasa vijana wanazungumza lugha ya Sheng. Hivyo hivyo hata shuleni ndio baadhi ya wanafunzi.
Sheng imeingia sasa darasani.
Na baadhi ya wanafunzi.
Mambo ni kulombotovu. Ama mnasemaje? Ehe.
Sasa hiyo ndio changamoto ambayo Kiswahili inakumba kwa asilimia kubwa sasa, hiyo lugha ya Sheng.
Ya pili kwa haraka.
Ya pili kwa haraka, pia kuna baadhi ya shule hasa za huko vijijini wanakosa walimu wa Kiswahili wa kutosha.
Naam.
Unapata kwamba mwalimu mmoja anahudumia wanafunzi kama 100. So ningependa serikali iweze kuajiri walimu wa Kiswahili wengi hasa kwa shule zilizo huko vijijini ili pia nao wapate fursa ya kujifunza lugha ya Kiswahili.
Naam.
Naam.
Naam. Mwenzako labda unaweza ongezea baadhi ya changamoto ama pia uzuri ambao mnapata shuleni kutokana na lugha ya Kiswahili.
Naam, asanti sana kwa fursa hii. Jina langu ni Emmanuel Kipruto na ningependa tu kumuunga mwenzangu mkono kwa kudokeza baadhi ya changamoto ambazo tunazipitia shuleni kama wanafunzi katika kusoma lugha hii ya Kiswahili. Changamoto ingine ni kuwa unapata pale shuleni wanafunzi wengi wana mtazamo hasi kwa lugha hii ya Kiswahili.
Kwa nini?
Utapata wengi wao wakisema kuwa lugha hii ni ngumu, na kutokana na mtazamo huu hasi unapata kuwa wanafunzi wengi hawaithamini lugha hii, wanasoma tu kwa sababu ya kupita mtihani. Na kwa hivyo ili tuboreke katika lugha hii ya Kiswahili, ningependa kuwahimiza wanafunzi wenzangu kuwa tuthamini lugha hii ya Kiswahili ndiposa tuweze kujiboresha katika mazungumzo yetu Kupitia lugha hii.
Labda nikuulize swali, umesema kwamba wapo wanafunzi ambao wanajihisi kwamba Kiswahili ni lugha kali sana, ni ngumu. Ni kwa sababu walimu wanatumia misamiati mikubwa mikubwa ya kutisha, ama pia mkitazama runinga mnahisi kana kwamba pia sisi watangazaji tunatumia misamiati ambayo kidogo inaogofya?
La, naweza sema kuwa si mkondo huo ambao wanafunzi wanauchukua, madamu tuseme wakiwa nyumbani wanaathiriwa na lugha na lugha ya mama, na pia ile kama vile mwenzangu amesema ile ya Sheng.
Lugha ya mama. Aha.
Kwa hivyo wakikuja shuleni wanapata wameathiriwa na lugha hii. Naam.
Naam, labda umpatie mwenzako tu kipaza sauti kabla hujatupatia shairi. Siku ya Ijumaa tunaambiwa kwamba Lenana, nikija siku ya Ijumaa pale nitapata watu wanazungumza lugha ya Kiswahili. Kwa wanafunzi wenzako iko vipi? Wote wanajivunia ama kuna wengine inawaudhi?
Kusema kweli, kwa majina naitwa Rashid Maraga, na kwa upande wangu naona wanafunzi wanaivunia lugha hiyo sana.
Naam.
Na hasa wanapoisikia lugha hiyo ikizungumzwa na mtu mwingine. Naam.
Mtu mwingine ni nani sasa? Mwanafunzi mwenzake ama mwalimu?
Mwanafunzi mwenzake, mwalimu, mwanahabari kama wewe na watu wengine ambao wanaweza kuzungumza lugha hiyo.
Naam.
Naam.
Aha. Asante sana, wamejieleza vizuri kwamba sawa ni lugha ambayo pia wanafunzi wengine wanaifurahikia. Lakini sasa tuje katika maudhui ya mwaka huu, na kabla sijapoteza kidogo, tunazungumzia lugha ya Kiswahili wakati wa enzi hii ya kidijitali.
Naam.
Mwalimu, unaonaje? Tunaelekea pazuri ama kuna kazi kubwa sana lazima ifanywe?
Asante. Nafikiri bado tuna safari ya kusafiri ikija katika matumizi ya Kiswahili ukilinganisha na matumizi ya lugha tofauti kidijitali. Kwa mfano, Frida, unapoingia kwenye mtandao kwa sasa hivi, pengine uweze kudukua maana ya neno katika lugha ya Kiswahili, unaweza ukakosa kupata maana.
Naam.
Lakini katika lugha nyinginezo kama vile Kiingereza unaweza ukapata maneno hayo yamefafanuliwa vizuri, lakini katika lugha ya Kiswahili bado. Jambo lingine ni kwamba pia kwenye kuna application nyingi za lugha tofauti za Kiingereza.
Naam.
Kwa mfano, unapoangalia katika wizara mbalimbali wanaweza kuwa na application kama vile katika wizara ya kilimo inayofafanua mambo kwa wakulima wale ambao pengine wataingia kwenye mtandao ili waweze kupata ujumbe au maarifa kuhusu kitu, lakini lugha iliyotumika pale si Kiswahili. Sasa kidogo wale ambao wanaweza kuingia pale kwenye mtandao kidogo wanakosa mahitaji yao kwa lugha ya Kiswahili bado hayajaweza kuafikiwa au kutimizwa. Jambo lingine ni kwamba pia katika kazi nyingi ambazo pengine zinahitaji mtu uweze kutumia masuala ya mtandao, Kiswahili bado tuko nyuma kidogo. So nafikiri ikiwa tutaweka juhudi tutafika. Safari bado, lakini kuna uwezekano tufike mahali tunafaa kuwa.
Bwana Danston, jamani, tufanyeje?
Naam.
Wataalamu wenyewe wenyewe mnagongana. Huyu anatoa neno lake, tukitumia neno hili, mtaalamu huyu anasema la, haifai.
Mm. Naam.
Sasa tumsikize nani?
Wajua tatizo ambalo tunalo mahali hapo ni ukosefu wa chombo ambacho kinaweza kusawazisha na kusema lipi sawa, lipi lisilofaa. Wenzetu wa Tanzania walianza safari yao kitambo, na wao wana taasisi ambazo zimekubalika kama vile TUKI ambayo sasa inaitwa TATAKI, ambayo inasawazisha na kusema kwamba msamiati huu haukubaliki na labda huu unakubalika.
Naam. Ile ndio fainali sasa.
Ndiyo, ehe. Sasa ukitoa neno lako sasa hiyo inakuwa kama baraza la kusawazisha. Nchini Kenya tayari mswada huo ulikuwa umepitishwa na nafikiri Waziri Amina kabla aondoke katika hatamu ya Rais Uhuru alikuwa ameanzisha mchakato wa kuanzisha baraza la kusimamia Kiswahili nchini. Kwa hivyo tutakapokuwa na baraza hilo tutapiga hatua. Hata hivyo, mimi nasema kwamba tunazidi kusonga mbele, tusione kwamba labda tuko nyuma sana. Mimi nimefanya yangu kwa mfano kivyangu, nimeimba hata nyimbo za Kiswahili za kufunza Kiswahili, nimeziweka kwenye mitandao yote.
Si tuimbie moja angalau tuburudike studioni.
Kwa mfano naweza kuimba wimbo mmoja wa ushairi.
Twende kazi kwa sekunde.
Wimbo wangu wanafunzi watanisaidia. Nikisema ushairi mtamu mnasema alama bwerere, sawa? Ushairi mtamu, Haya, ushairi mtamu, ushairi mtamu.
Alama bwerere. Alama bwerere. Alama
Muundo au umbo, hesabu vitu vyote, anza nazo beti, kisha na mizani, enda navyo vina, kisha na vipanda, ongeza mishororo, kisha kibwagizo. Ushairi mtamu, Ushairi mtamu.
Alama bwerere.
Alama bwerere.
Na nyimbo ninazo zaidi.
Jamani bwana Danson, kunywa maji, ongeza maji. Kumbe yani unaweza piga rap na Kiswahili.
Asante. Muhimu na
Kwa hivyo ukifunza wanafunzi vile inakuwa rahisi sana, wanaishika.
yeah, ndio. Ndio, nimetunga zaidi ya nyimbo 12 sasa za Kiswahili kufunza mada mbalimbali za Kiswahili.
Na unatunga vipi hizi nyimbo? Ni kwamba inakuja kama ndoto, unasoma vitabu,
Wajua, unaangalia sasa unataka kufunza nini. Kwa mfano shairi, mwanafunzi anavyosema baadhi ya vipengee rahisi shuleni wanafunzi wanaviogopa tu. Kama wanafunzi wakisikia shairi wanaogopa tu. Sasa unajaribu kuangalia kwamba shairi linataka wajue nini. Yale mambo wanayotaka kujua unaweka kwenye wimbo, alafu unatafuta mahadhi, ile tune.
Naam.
Unaiweka, unaenda darasani unaimbia wanafunzi, wanafurahi tu, alafu unawapa maneno wanashika. Sasa wakiimba hayo maneno kwenye mtihani wanajibu tu, wanapata majibu.
Naam.
Kwa hivyo tunaweza kupiga hatua ndogo ndogo tukisonga tu. Naam.
Jamani, yani kuna talanta hapa. Bwana Evans, yako ni gani? Kwa sababu ametoa yake, wanafunzi wametoa hapa, talanta lazima zichipuke leo. Unaimba, unatoa shairi.
La, mie ni kujieleza tu.
Ehe.
Nashukuru.
Na hapo kwa kujieleza sasa, kuna hili swala ambalo ndio Kiswahili imekubalika, ni lugha rasmi hata pia katika Muungano wa Afrika. Tumeona kwamba UNESCO, ili shirika la elimu, sayansi na utamaduni duniani, limetambua Kiswahili. Na wengi watajiuliza kwa nini? Kwa sababu ukienda kule Nigeria idadi ya watu ni wengi sana, wanatumia lugha kama ni Yoruba inatumika. Afrika Kusini kuna lugha yao ambayo inatumika, ni watu wengi. Kwa nini Kiswahili ikabahatika kuchaguliwa?
Kiswahili kilibahatika kuchaguliwa kwa sababu kwanza, kulingana na mimi, ni lugha inayokubalika na jamii tofauti tofauti nyingi, na ni lugha ambayo ina uhusiano mkubwa na mpana katika jamii tofauti. Kuna Kiarabu hapo ndani, kuna Kibantu. Kwa hivyo jamii nyingine zote zinaweza sikiza na kufuata, na ni lugha ambayo inaamusha ari ya upendo wakati mtu anapozungumza Kiswahili. Kwa kawaida niseme hivi kwamba ikiwa mtu atataka kuzungumzia masuala ya mahaba na atumie lugha ya Kiswahili hujieleza vema sana.
Umegusa ndipo sasa.
Na ikiwa utazungumza wakati mwingine hata kuzungumza masuala ya mahaba katika lugha ya mama huwa ni vigumu.
Naam.
Katika lugha ya Kimombo pia haitoi ule utamu wa penzi.
Utamu.
Kwa hivyo ile lugha inakubalika pakubwa. Ukiangalia katika maadili, mtu anaposema Kiswahili kuna unyenyekevu fulani unaojitokeza. Mwanafunzi alipoanza kuzungumza pale alisema itakuwa ni dhana potovu ama tabia mbaya ya kuzungumza Kiswahili, kutoa hotuba kama umeketi katika Kiswahili.
Naam.
Kiswahili hufundisha sana haswa masuala ya maadili, kina heshima yake, na kwa sababu ya watu kukosa kuheshimu ile heshima inayojitokeza na Kiswahili, ndiposa wengi hatutaki kukisema sana.
Kina heshima yake. Naam.
Kwa hivyo nafikiria Kiswahili kimepewa.
Kwa hivyo wanajaribu kusema kwamba sisi ni watundu.
Wakenya wengi tukubaliane, mie nikiwa mmoja wao, kwamba utundu wetu kidogo haupeleki taifa vizuri.
No.
Mimi nitasema hivyo. Na ikiwa mataifa mengine yametambua Kiswahili, jambo ambalo pia ningependa kuongezea kwamba mataifa mengine yametambua Kiswahili chetu, sisi wenyewe hatujatambua. Kwa mfano, ukitoka hapa ukiajiriwa kazi katika taifa lolote, hasa ughaibuni, Marekani ama Uingereza, utapewa muda wa kujifundisha kile Kiingereza.
Naam.
Kuna mitihani, madaktari, mawakili ambao wanakwenda ng'ambo katika kufanya kazi. Kabla hujakwenda kuna mtihani wa Kiingereza, licha ya kwamba ulisoma ukahitimu ukitumia Kiingereza, upo.
Haukusoma, mtihani upo.
Watu kutoka mataifa mengine, haswa Uchina ambao wako wengi wanafanya kazi katika taifa letu na hata Marekani, wakija, je, wanastahiki kukisoma kile Kiswahili ama sisi ndio tunasoma vile wanasoma kile Kizungu? Kwa hivyo hayo ni masuala ambayo ni masuala ya sheria na masuala ya jamii. Ni sharti tujivunie Kiswahili.
Naam.
Kwangu mie mwishowe naona kwamba Kiswahili kikibobea, hiki kizungu cha tusumbua bure, hakitatupeleka kokote, kwa sababu mawasiliano yetu, ujumbe wote ambao unaandaliwa katika lugha ya Kiswahili hufikia watu na watu wakakuelewa, na watu wakikisha kuelewa watatekeleza.
Alivyosema shule zikipiga hatua, mimi nina furaha sana kuwaona wanafunzi haswa wa shule ya Lenana wakizungumza Kiswahili bila kutatizika, kumaanisha kwamba kuna mwalimu anayefanya kazi na tabasamu, wanakienzi.
Naam. Tena wanazungumza na tabasamu. Muda unazidi kutupatia kisogo jamani. Kabla hatujakuja kwa Bwana Hilary atumalizie kabisa, hebu tumpatie sasa fursa mwanafunzi wake atupatie shairi tu kama beti moja tukimalizia.
Naam, shukran sana. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Kwa majina anaitwa Rashid Maraga. Nachukua abra hii adimu na kawimu mwanzo kumshukuru mterehemezi kwa mwanzo kwa sababu niko uhai. Naam. Na bado nitachukua nyundo pia niendelee kushindilia msumari huu wa kukikuza na kukienzi Kiswahili. Naam. Shairi lenyewe lina mada lugha yetu tuikuze, na litakwenda kama vile mtakavyolisikia.
Naam.
Usikiapo urembo si wa poda za mapambo, wala kujivisha vyombo vya dhahabu kwa urembo. Ni lugha isiwe kombo, kila uchao marembo. Lugha yetu tuikuze, tuizidishe urembo. Urembo tangu nyumbani, kisema nao jirani. Pindi tukiwa shuleni, ngeli zote zibongoni. Kiswahili kinafani, ni pambo letu la shani. Lugha yetu tuikuze, tuizidishe thamani. Thamani kwenye tamasha na mengi kuwajulisha. Kama wewe mekuchosha, mimi urembo tavisha. Twendapo huwasilisha na hatuna mshawasha. Lugha yetu tuikuze, tuizidishe maisha.
Nachukua fursa hii kwa Mwalimu Hilary, chukua nyundo, gongea Kiswahili.
Na shukran sana. Asante sana mwanafunzi Maraga. Napenda vile alivyobobea. Tumekuwa tukianza safari hii lakini sasa naona yuko sawa. Na pia ameweza kutuzwa.
Haya, kwa sekunde. Naam.
Yeye ni mmoja kati ya malenga watajika pale shuleni. Na jambo ambalo ningependa sana kuhimiza walimu na wakereketwa wote mahali popote walipo ni kwamba tuendeleze kuikuza lugha hii ya Kiswahili, sababu ndiyo nyenzo haswa ya mambo mengi, ajira na mambo mengi tu.
Haya. Fika hapo mwalimu, kwa sababu hapa tafukuzwa studioni jamani.
Asante.
Mtazamaji, kufikia hapo mengi zaidi ni hapo kesho tukiadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Amekuwa ni Bwana Danstan Bobea, mwandishi wa vitabu, Hilary Kipyego, mwalimu wa shule ya upili ya Lenana, na Bwana Evans Muhunya, huyu ni mtaalamu wa elimu na wanafunzi wa shule ya Lenana. Tunasema asanteni sana, mengi zaidi kwenye taarifa zetu za NTV Adhuhuri. Kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi, kuna hafla ya magavana ambayo itakuwa inakuja moja kwa moja katika runinga ya NTV. Usiende mbali. Asanteni.
Asante.